Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Hapa ni jijini Arusha na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo utakwenda kuamua mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mapema sana Mpenja TV tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mchezo huo, Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans Sports Club. Niko naye makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania Robert Munisi aweze kutuambia maandalizi yako vipi, lakini ikiwa kwa msimu huu kila mmoja anautabiria makubwa sana kwa sababu kila timu imesajili vilivyo. Kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania wanakwenda kuwa na wachezaji wa kigeni, lakini pia tumeona kocha Mburundi Jocelyn. Pia yote tutaenda kuyasikia kutoka kwa makamu mwenyekiti Robert Munisi. Habari ya wewe?
Nashukuru Jeni, leo imekuwa wakati mwingine tunahojiana na nakupenda sana kwa sababu unakujaga mechi za Yanga. Zile mechi nyingine nakuona kwa muktadha wa mbali, lakini so far nashukuru kwa sababu ndio wakati wenyewe.
Tunakuja sana, sema hatuonani.
Tuna ndio hivyo, nashukuru. Nimeshukuru tumekuja kama unavyosema, tumeshafika Arusha. Unajua uwanja wetu umefungiwa na tumebidi tuje uwanja wa Sheikh Amri Abeid na timu inaendelea na mazoezi kama unavyosema, kocha kweli ni mgeni, lakini tunaendelea vizuri, tuko tayari kupambana na Yanga.
Polisi Tanzania mlivunja benchi la ufundi lote mkaanza upya, na tumeona kwa mara ya kwanza kocha mgeni raia wa Burundi. Nini kikubwa ambacho mlikiona kwake?
Kwanza kama unavyosema, toka tunakwambia sisi miaka mitatu iliyopita ndio tulipanda kuja Premier League. Na tulivyokuja kama unavyojua hakuna mtu anatarajia kupanda, lakini ikitokea ukapata nafasi inakuwa jambo jema. Kwa hiyo sisi kama jeshi tuna taratibu zetu na mpira una taratibu zake, lakini wakati huo sisi tulikuwa hatuna watu wenye falsafa ya kwetu. Kwa hiyo katika mwaka wa kwanza tulikuwa tunajifunza, mwaka wa pili tunajifunza, na huu mwaka wa tatu tunajifunza. Sasa imefika mahali tunatengeneza wachezaji ambao tunawataka sisi, tunatengeneza benchi ambalo tunalitaka sisi. Sisi sio mpira tu, ni zaidi ya mpira. Kama unavyosema hii ni timu ya jeshi la polisi, ni kitu ambacho kinaangaliwa sana nje, discipline yao, ufuataji wa taratibu na kanuni, kila kitu tunaangalia. Unajua tu kwenye mpira wanafikiri tu ni kucheza na kupata point, lakini ukiangalia kwa mfano timu ya Polisi Tanzania ni timu ambayo haijawahi kushtakiwa kwamba inadaiwa, kwamba haijalipa signing fee, haijatekeleza ile mikataba according to club license. Kwa hiyo sisi ile vitu tunaviangalia sana na tunavizingatia sana kabisa, kwa sababu tunatakiwa tuwe timu ya mfano.
Nataka nifahamu jicho lenu Polisi Tanzania, mliona nini kwa kocha Jocelyn, kwa sababu yako mataifa mbalimbali, ziko nchi tofauti tofauti, lakini nyinyi mkasema haiwezekani tutue Burundi kwa nani? Kwa kocha Jocelyn aje aisimamie sasa Polisi Tanzania.
Si falsafa yetu inaenda na serikali. Tunaweza kusema labda nyumbani hapa hamna kocha. Sasa serikali inakuangalia tu, wewe unaangalia nini? Nasema hakuna, lakini kuna kitu kinachoitwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unajua sisi ni wamoja. Sasa unaangalia kule kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaangalia Kenya, unaangalia Uganda, unaangalia Kongo, unaangalia Burundi, unaangalia Rwanda. Kwa hiyo tunaangalia Burundi ni wenzetu, kwa hiyo unawapa priority. Unajua wenzetu wa Burundi wamepiga hatua katika swala la coaching, wamepiga hatua na tulivyokuwa tunajaribu kupitia CV za makocha mbalimbali. Jocelyn ana CV kubwa na ni mtu ana uwezo, ni kijana mwenye discipline, mcha Mungu, mwalimu mzuri. Kwa hivyo vyote tukiviangalia, mwenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunampa kazi, lakini hawa wasaidizi wake kama kina Tamba, kina Omari wote ni maskari. Kwa hiyo nao na yeye unajua pia ni wanasema ni mkufunzi. Kwa hiyo pia tunaamini pia wenzetu pia watajifunza, ili mwishowe tunataka tuwe na kocha ambaye anajua kwamba hii ni timu ya polisi na yeye ni askari, tutafurahi zaidi.
Malengo yenu mnataka Polisi Tanzania ifikishe wapi?
Na malengo yetu lazima kuwakilisha nchi. Yaani tunaumia sana. Yaani ni kitu ambacho hakituingii kabisa. Kwa nini?
Tunafeli wapi? Kwa hiyo kila tunapojaribu kufeli tunaparekebisha ili tufike kwenye malengo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafika, kwa sababu kwa mara ya kwanza mwaka jana tulipata, serikali ilitukubali, rais alitupa nafasi za kuajiri, tumepata askari 8 na wengine tumeenda tuliwapeleka sisi, lakini tulipewa na michezo. Sasa hivi tuna wachezaji kama 10 na kama 20 hivi ambao ni askari wazuri kabisa. Lakini sasa je, wameiva kucheza Premier League? Kwa sababu walikuwa na mafunzo, lazima usome, lazima ujue vitu vingi. Kwa hiyo sasa wakimaliza kesho kutwa tunawapa special program ili mwakani utakuja hapo utakuwa na askari 9 mpaka 10 ambao watakuwa wachezaji wetu wa timu ya polisi.
Polisi Tanzania mpaka sasa wachezaji wa kigeni ni wangapi?
Almost pamoja na kocha kama watano hivi.
Kwa wachezaji 4 na kocha 5.
Tuna wachezaji wawili kutoka Burundi, tuna mchezaji mmoja kutoka Kongo, kutoka Kenya na mmoja kutoka Uganda. Kwa hiyo unaona jumuiya imekuwa vizuri pale. Kwa hiyo tunataka tuangalie, lakini lengo kwetu sisi tungelipenda zaidi kupata askari ambao watacheza, ambao tutafika kwenye malengo yetu vizuri zaidi.
Au askari kutoka nchi tofauti tofauti au?
No, ukishasema askari polisi lazima awe Mtanzania. Kwa sababu moja ya sifa askari lazima uwe raia. Kwa hiyo ukiwa raia ndio unakuwa. Hii itatusaidia sana kwa sababu tumekuwa na wachezaji wengi, lakini changamoto nazo zimekuwa nyingi sana. Na changamoto moja uliona ni kama ile ya Metacha. Mtu ana mkataba alafu ana sign tena mkataba mwingine. Sasa hivi vitu kama hivi hatutaki. Lakini polisi atakuwa anajitambua. Yes.
Lakini kwa Metacha hili mlishalimaliza.
Of course tulikwenda hapa kwenye kamati ya TFF na kamati iliamua ikasema Metacha ni mchezaji halali wa Polisi Tanzania, na Singida Big Star wakaja kwa ustaarabu, tukafanya biashara tukamalizana. Ndio tulikuwa tunachotaka na tulitegemea wao watasema kweli tulikwenda kwenye kamati na kamati ilikubali, si tulikosea na tumezungumza na polisi tumemalizana, na kitu ndio tulikuwa tunakitaka. Hatukuwa tunataka jambo lolote. Sisi tumewahi kuachia wachezaji 20, 10, 5, itakuwa Metacha mmoja. Ya, haiwezekani. Kwa hiyo wamekuja, tumezungumza, tumeachana, mnasemaje, kiuzuri kabisa.
Metacha mchezaji halali sasa Singida Big Stars, kwa sababu alikuwa mengi, kwa maana hiyo kuna vitu vilikuwa vya hapa na pale havikuwa sawa, lakini hapa makamu mwenyekiti ameliweka sawa kwamba Singida Big Stars walikuja kakaa nao chini, wakakaa mezani, wakajenga, hatimaye amekwisha, wameuziana mchezaji, si ndivyo?
Yes, yes. Yes, yes, kabisa, kabisa. Wamekuja, wamefuata taratibu na tumewapa kwa mujibu wa taratibu. So far tumeshukuru sana kamati ile ya hadhi na sheria ya TFF imetenda haki, imeeleza waziwazi, wala haikumumunya neno lolote. Na sisi ndio tulikuwa tunakitaka. Sisi tulikuwa tunataka ni hicho basi. Wao wanataka mchezaji na sisi ni wa kwetu, tukubaliane. Yes.
Mara kadhaa Polisi Tanzania tulikuwa tukizungumza na nyinyi kwa msimu uliopita 2021 2022. Mlikuwa mnasema malengo yenu hasa mlikuwa mnatamani mmalize katika zile nafasi 4 za juu. Mambo yakaenda tofauti. Kwa msimu huu Polisi Tanzania, kulingana na sajili ambazo mmezifanya, lakini pia vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC navyo vimesajili vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake. Polisi Tanzania, malengo yenu kwa msimu huu yakoje na mkiangalia pia sajili zenu?
Hakuna, haijawahi katika kipindi changu, achana hii miaka 3 niko na Polisi Tanzania, nimekaa zaidi ya miaka, sijui Mungu wangu mingapi, zaidi ya miaka 30 niko kwenye hii game. Nikicheza ligi haijawahi kuwa nyepesi. Kila mwaka Premium League inakuwa ngumu, unanielewa? Cha msingi ni kupambana. Kusajili ni jambo moja, lakini hao uliowasajili wana spiriti ya kupigana. Hao uliowasajili wanatambua umuhimu wa hicho wanachofanyia kazi. Unaweza kumpa mtu mshahara mkubwa, mazingira mazuri, lakini asijue. Kwani ni lazima nisome Tanganyika au wapi ndo nipasi? Kuna wengine tumesoma shule za kawaida tu, lakini tukafanya vizuri. Hao waliokuwa wakubwa walikuwa wadogo.
Na walikuwa wadogo, lazima wao wadogo wawe wakubwa. Kwa hiyo sisi tumepambanua, lengo la timu yetu ni kuwakilisha nchi. Yani siku tutakaposafiri na yeye, tuko labda Cameroon, tuko Ivory Coast, tuko wapi, inawakilisha nchi kama hivi ilivyokuwa Simba, ilivyofanya Namungo na timu nyingine. Ndio malengo yetu, na tunaumia sana, na ndio kila mahali unaona tunakosea wapi, tukiona hapa tunakosea tunabadilisha, hapa tunakosea tunabadilisha, mpaka tupate ile makeup ambayo tunaipenda, itaona tumependeza, tuwakilishe nchi.
Kwa msimu huu imekuwa ni tofauti kwa Polisi Tanzania. Tumeona pia kuna maingizo mapya ni mengi. Nimeona mmechukua kutoka kwa Mbeya Kwanza, namuona Hamisi Kanduru pale miongoni pia mwa wachezaji ambao kwa Mbeya Kwanza kule walikuwa wakifanya vizuri, lakini pia nimeona Fredi Tangalo kutoka Namungo, nimemwona pia Salum Chuku alikuwa nahodha kule Mbeya Kwanza na wengine wengi, yani mmechukua Mbeya City pia nimewaona na KMC.
KMC tumechukua, Coast tumechukua, watu wengi. Kwanza Polisi Tanzania wana jicho la kuona sana. Yani wallahi ukishindana na Polisi Tanzania utapotea sana. Ukiangalia kina Kanduru, ukiangalia ni wachezaji very talented, na tunaona na kitu, na sisi tunataka kuwaongezea kitu. Wakija hapa watapata nafasi nzuri sana. Ni mwaka jana tu, lakini miaka yote Polisi Tanzania imekuwa na mchango hata kwenye national team wengi kabisa. Kwa hiyo sisi tunaangalia, tumewachukua wale wachezaji. Sasa hivi tu unajua ndo tunaanza ligi, unanielewa, na tulikuwa Dar es Salaam juzi tumekuja, na lazima Jumanne tuanze kucheza na Yanga, na katika kucheza na Yanga tuna wachezaji wazuri. Sasa mwalimu amekuja, wachezaji ni hawa, lakini sisi kwetu hakuna excuse. Tunajua nini tunachokifanya, tunajua tunafanya, lakini mwisho wa ligi utaenjoy tu.
Kiongozi, mimi nataka kusikia mengi, pia tutazungumza na msemaji, lakini kwa upande wenu nyinyi viongozi wa juu hasa nataka nizungumze. Unazungumza nini na viongozi kwa maana ya benchi la ufundi, lakini pia wachezaji kuelekea mchezo huu mkubwa? Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na tumeona ngao ya jamii tayari wameshaitwaa Yanga kuelekea mchezo huo. Viongozi wa ngazi ya juu huko benchi la ufundi mnazungumza nao nini pamoja na wachezaji?
Tumejaribu kuwaeleza kwamba mwisho ya yote tutacheza watu 11 11. Nje ya uwanja, Polisi ni taasisi kubwa sana. Sisi kama tulivyo Yanga tuna matawi Tanzania nzima, na ukienda Burundi, hata nje ya Tanzania, sisi kuna watu wanaijua Polisi Tanzania Football Club. Mazingira ni mazuri. Yanga wakiingia na kimulimuli na sisi tunaingia na kimulimuli. Mji ukifungwa na sisi mji unafungwa, unanielewa? Sisi tuna wanachama kote, lakini mwisho lazima kuwaheshimu, kwa sababu tayari hatuwaiti wakubwa, tunaita wakongwe. Uzoefu unaheshimika, uzoefu unaheshimika. Kama ni mitihani, basi mtihani wa hesabu ni mtihani wa kwanza. Tuna waga watu wanauogopa, lakini ndio mtihani ambao unakuwaga mrahisi kupita mtihani yote. Nimwambie piganeni, fanyeni kadri mnavyoweza, waheshimuni, wasikilizeni walimu wenu. Mwisho ni dakika 90. I wish watafanya vizuri, pamoja na changamoto tulizonazo, pamoja na nini, lakini wote waliochaguliwa hapa wana uwezo, na kama wana uwezo wanatakiwa wapambane. Na kupambana hapa ni Premier League na wao ni Premier League. Ukimfunga Yanga pointi 3, ukimfunga Simba pointi 3, ukimfunga Namungo pointi 3, hakuna mwenye pointi 6. Sasa pambaneni, na I wish watapambana. Alafu wana uzoefu nao, wanawajua vizuri sana. Kwa hiyo tunawaambia pambaneni, waheshimuni Yanga, msiwabeze, ni kaka zenu, wana uzoefu, lakini mwisho mtakuwa 11 11.
Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi wameruhusu vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC kutumia wachezaji 12 kwenye mechi moja. Nyinyi Polisi Tanzania hii kwenu mmeipokeaje?
Ili swala yani ulitakiwa unitafutie nafasi kabisa, yani tusichanganye maneno. Sisi kama Polisi Tanzania, kwanza tumesema sisi ni mapolisi. Polisi utakuwaje mwoga? Hata ukiambia eti kuna majambazi wametoka wapi na wapi, unatakiwa upambane nao. Ila sisi kama club, kama wadau sasa, sisi kama timu ya polisi no problem. Ila tunachotaka kusema, issue ni wachezaji 12. Issue ni wachezaji 12. Hawa wachezaji 12 wana sifa gani? Unanielewa?
Alafu kuna perception tunazisikia watu wanasema, unajua wenye uwezo wa kusajili wachezaji 12 ni Yanga, Simba na Azam. Uongo. Uongo mkubwa kabisa. Kila timu sasa hivi kwa habari ambazo si za uhakika lakini zina uhakika, sisi Polisi Tanzania ndo tuko very few, watano. Unaelewa? Nimesikia wenzetu Coast wako 9, Singida Big Star sijui 11, sijui Namungo wako wangapi. Kwa hiyo iko siku tutacheza mechi hapa, hutaona Juma, Ali, nani wala nani. Cha msingi ni sawa waje 12. Sio 12, waje 20. Sio 20, waruhusiwe hata 30. Unanielewa? Lakini tuna mpango gani kwa ajili ya watoto wetu? Unaelewa? Kwa maana ya youth program. Yani tunawaingiza watoto wetu kwenye ushindani ambao bado hawajafika. Mtu mwingine anasema, unajua, washindani wajitambue, lakini hakuna kitu kisichokuwa na limit. Sisi tunasema wacheze, lakini TFF na bodi na hao vilabu ambavyo ni wakubwa na wakongwe watengeneze programu inayotuonesha kwamba sisi Yanga, sisi Simba, sisi Polisi Tanzania tuna wachezaji under 7. Sisi tuna wachezaji under 12, sisi tuna wachezaji under 15, sisi tuna wachezaji under 17, under 23. Miaka 5, 6, 7 ijayo tunaweza kutengeneza wachezaji kina Mbwana Samatta, kina Boko, kina nani wa kutosha ili tuweze kuenda na hili soko. Angalia Tanzania nzima hii. Nitajie kocha mmoja tu anafundisha nje ya nchi
Wa kwetu hapa.
wa kwetu. Nenda kwenye vilabu vya Premier League, angalia makocha wangapi wazalendo. Utanitajia tu sijui Katwila, utanitajia Minziro, utanitajia na Mgunda. Only 3. Sasa lazima tukifanya, lazima tufikirie na swala la nyumbani. Simba wana fan base kubwa, Azam nao wana fan base kubwa, lakini sio Warundi, sio wa South Africa, ni wa Tanzania. Hao wengi wenye kuchukua hivyo vingamuzi, hao wengi wenye kuangalia hiyo ligi au nini wa Tanzania, na mnawajua nafasi ya washabiki. Sasa kama wana nafasi yao, watengenezeni mazingira mazuri na watoto wao. For the time being, twendeni, wala hatuwaogopi. Kanuni inasema wachezaji 7. Kanuni inacheza wachezaji 7, mnaruhusiwa kucheza hapa. Sasa wakipewa 8, si kanuni plus 1. Sasa hatukuwahi kuogopa waje, lakini kuwepo na programu maalum ya kuhakikisha tunatunza vipaji vyetu. Tuwepo na programu maalum ya kuhakikisha wachezaji wetu tunawapa elimu ya kutosha, ili waweze kushindana nao.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Niwapongeze sana Polisi Tanzania kwa kile ambacho mmekifanya kwa Gerard Mathias Mdamu kumuongeza mwaka mmoja tena.
Sisi sio saizi zao. Sisi sio warika lao. Wanajiita next level, sisi ndo next level. Manake maneno yalikuwa mengi, wewe umepambana na washukuru Mpenja kwa jinsi mlivyopambania hili jambo. Leo ukweli umedhihirika. Ukweli umedhihirika. Gerard ni mtoto wetu, Gerard tulikuwa ni kijana wetu, tulimpenda, alipata shida. Leo sisi tunaendelea, sisi ni wazazi. Jeshi la polisi linawatunza raia, usalama wa raia na mali zao. Yaani watamtupaje? Hawawezi. Sasa mbona pongezi hazijaja nyingi kama zile lawama? Ndio maana tunaona kama mnatuonea.
Sisi Mpenja TV tunawapongeza sana Polisi Tanzania.
Yes, na Gerard tutaendelea kuwa naye, hatuna shida. Ila sisi tunawaomba na watu wa habari basi walizungumze kwa kiwango kinachotakikana.
Sasa tutalifikisha hilo, bila shaka atatizama kupitia Mpenja TV na mambo yatakwenda vizuri kabisa.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Alhamdulillah, asante.
Ni makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania huyo Robert Munisi ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumanne tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Amezungumza vitu vingi sana ikiwepo mwenendo pia wa timu, wachezaji wapya, lakini pia hata pia benchi la ufundi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni kule Dar es Salaam. Na tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa.
Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.